Yesu asifiwe. Karibu tena kwa kipindi chetu cha Nifahamishe, tukiwa tunaangalia lile swala la viwango vya Ukristo. Kumbuka kwamba tumeangalia sehemu tatu. Sasa leo tunataka tuangalie sehemu mbili ambazo zimesalia ili tuweze kumaliza kipindi ama sehemu hii ya viwango vya Ukristo. Ni mimi wako Mchungaji Anthony Rioba, mchungaji wa kanisa la Pefa Customs Isibania, Migori County katika nchi yetu ya Kenya. Karibuni sana wakati tunaingia katika kipindi hiki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki, ninaliinua jina lako. Nafasi tena ya kuzungumza neno lako, nafasi tena ya kulifundisha neno lako, nafasi tena ya kulisikiliza neno lako. Ninakusihi wewe ambaye kuna nguvu katika neno lako, wewe ambaye unafanya kazi kupitia kwa neno lako, Bwana, ukajenge msikilizaji wangu, ukamjenge tena na kumuinua katika kiwango kipya. Ninakusihi Bwana, umvute, umtoe katika kiwango cha chini cha Ukristo na kumleta katika kiwango kikubwa. Mungu wa milele, wakati nafundisha neno hili, ninaomba ukalete ufasaha, ukalisababisha kueleweka ndani ya watu wako. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Nimesema tunaangalia sehemu ya viwango vya Ukristo, viwango vya Ukristo. Nataka nisome kitabu cha Mathayo 16 mstari kuanzia mstari wa 15 pale. Mathayo 16 kuanzia 15 ili niweze kukuonyesha kiwango hiki. Kabla nisome 16, niruhusu tu nisome 17 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka kuwa hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Biblia imesema kwamba sasa Yesu amewachukua wanafunzi watatu, Yohana, Yakobo na Petro, na akapanda mlimani kwenda kuomba pamoja nao. Hili halijafanyika kwa mara ya kwanza, maana Yesu ilikuwa inafika sehemu anawabeba tu Petro na Yakobo na Yohana na wanafanya shughuli fulani. Ametoka sasa kwa wale 12. Kumbuka ametoka kwa umati akashuka kwa 70, ametoka 70 akakuja kwa 12. Sasa anatoka kwa wanafunzi 12 anabaki na watatu. Kwa hivyo kiwango cha pili cha Ukristo ni kwa wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Kiwango cha wanafunzi watatu. Hiki kiwango cha wanafunzi watatu ni kiwango ambacho Mkristo sasa ameingia ndani, amezama ndani ya Ukristo, amezama kwa neno, amezama kwa maombi, amezama ndani ya Yesu mpaka hata Kristo anamwamini. Hata Yesu anamfunulia siri. Ameingia kwa kiwango kwamba hata mbingu inamtambua, mpaka mbingu inamuelewa, mpaka hata wakifunua siri za mbingu mbele yake hawana uoga. Sikiliza mpendwa, hata jeshi la Kenya kuna siri ambazo haziruhusiwi wananchi wakapata, ama watu ambao sio wananchi wakapata hizo siri. Na pia pale jeshini kuna viwango, kuna siri ambazo jeshi lote linafahamu, lakini kuna vile viwango vya ndani ambavyo sasa zinajua siri za nchi ambazo haziruhusiwi mtu yote kujua. Hata katika Ukristo kuna viwango hivi ambavyo ni watu wa ndani walioaminika na mbingu ndio wanaachiwa siri na kuzifahamu. Angalia kama lile ambalo linafanyika hapa. Biblia inasema ya kwamba wakiwa pale mlimani, Katika hili ni shamba la Gethsemane. Wakiwa pale katika shamba la Gethsemane, Biblia inasema kwamba sura ya Kristo ikageuka ikawa kama miale ya mwanga. Unaona, hiyo ni siri ambayo ni watu watatu peke yao wamefunuliwa. Si wanafunzi wote wamemuona Yesu akiwa na miale ya mwanga katika uso wake, uso wake umeng'aa. Sio wote wamefunuliwa, ni hao watatu peke yake. Yaani wamefika viwango vya kuaminika mpaka siri za mbinguni zinafunuliwa kwao. Sikiliza mpendo, hata wakati mtu amezama katika maombi na amefika kiwango hicho, inafika wakati ambao hata uso wake unang'aa katika ulimwengu wa roho. Wakati anakutana na wachawi ama anakutana na nguvu za giza, zinaona kabisa uso wake unang'aa, zinaona kabisa sura yake inang'aa. Wapendwa, ninakusihi upande tena, utoke katika kiwango cha wanafunzi 12, ingia sasa kwa kiwango cha wanafunzi watatu, wale ambao wanaaminika na Kristo, wale ambao haogopi kufunua siri zake kwenda kwao. Angalia, sio mara hiyo tu ambapo Yesu amefunua siri kwa wanafunzi wake, hao watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Yesu anamfunulia tena siri Petro. Hebu angalia Mathayo pale 16:15 pale ambapo nilitaka kusoma. Biblia inasema, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona. Yaani heri wewe. Kwa sababu gani? Wewe ni tofauti na hawa wengine. Wewe ni tofauti na hawa 12. Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nani amefunua siri? Baba aliye mbinguni. Amefunua kwa nani? Kwa Petro ambaye yuko kwa wale watatu. Mpendwa, ninakusihi kwa jina la Yesu, songa ndani, tembea tena, kaa na Kristo, jishughulishe ili uweze kugraduate, uweze kufuzu kutoka kwa kiwango cha wanafunzi 12 uingie kwa kiwango cha wanafunzi watatu. Hiki ni kiwango kikubwa kiroho, maana hawa Petro na Yohana na Yakobo walikuwa kiwango kikubwa cha rohoni kushinda wale wengine. Na hata wakati wameanza kufanya kazi, Biblia inasema kwamba Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Ukisoma katika Matendo ya Mitume pale 3 mstari wa kwanza nasema yapata saa 9 Petro na Yohana wakapanda kwenda hekaluni kusali. Walipofika pale kwa lango liitwalo Mzuri, kulikuwepo na mtu kiwete, alikuwa anaomba sadaka, akawa anaomba msaada. Wakati anaomba pale msaada, Petro akamwambia, tutazame sisi. Wakati ameinua macho yake kuwatazama, wakati ameinua kuwatazama ni kama kwamba anatarajia kitu. Petro akamwambia, mimi fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ninakupa, simama na uende. Yaani Petro ako na ujasiri wa kutumika kwa sababu amejua siri za mbinguni, amefahamu. Unaona, alikuwa amepata nafasi ya kukaa na Kristo, anaenda hata kanisani saa 9 kusali. Unaona, hajapigiwa kengele, amezoea, amezama ndani mpaka anatenda miujiza kiurahisi kwa sababu amefika kiwango, ameaminika na mbingu. Mpendo wangu msikilizaji na mtazamaji, je, umefika kiwango hicho? Umefika kiwango cha kuaminika na mbingu? Umefika kiwango cha kufanya kazi na huduma ya Mungu ukijua haya ndiyo mapenzi ya Mungu? Kwanza Petro ananifurahisha sana. Kuna kiwango, kuna muujiza anaofanya. Tukimbia pale Matendo ya Mitume, mpaka na mimi najiuliza, hiki ni kipawa cha Roho Mtakatifu peke yake ambacho unaweza ukaweza kufanya jambo kama hili. Matendo ya Mitume 16:16, Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Kabla niendelee kusoma, nataka uelewe Watu wengi wanasema eti huyu ni nabii wa ukweli kwa sababu anasema ukweli. Sikiliza, watu wanaweza wakasema ukweli wakitumia pepo la uaguzi. Kusema ukweli na kufanya miujiza haimaanishi mtu ni mtu wa Mungu. Uelewe leo, mtu wa Mungu anathibitishwa na matendo yake na matunda. Unaona, matunda ya kazi yake na matendo yake. Kama mtu ni mtumishi, amezaa watumishi aina gani? Waliosimama imara, walio katika Kristo. Kama amezaa watumishi waliosimama, basi huyo ni mtu wa Mungu. Na pia matendo yake binafsi yako namna gani? Hilo ndilo linaonyesha mtu kama ni mtu wa Mungu. Lakini sio eti kwa sababu mtu amekuambia unabii na ukweli kabisa ndani yako ukasikia ni ukweli, eti unasema eti sasa huyo ni nabii wa Mungu. Hapana, nabii wa uongo sio eti wanasema uongo. Nabii wa uongo ni wale ambao wako katika njia ya uongo. Unaona? Nabii wa uongo anaweza kuwa anasema ukweli lakini wako katika njia ya uongo. So ujue kutofautisha nabii wa ukweli na nabii wa uongo. Nabii wa uongo wanaweza sema ukweli lakini wako kwa njia ya uongo. Huyu dada alikuwa na pepo la kuagua na alileta faida nyingi kwa bwana zake. Yaani alikuwa na uwezo wa kusema ukweli na akaleta suluhisho, na kupitia kwa hiyo watu wakalipishwa fedha na wakubwa wake. Sasa wale walio, maana yani kijakazi, bwana yake sasa akawa anapata faida, maana wanakuja, yeye anawaambia na anawapatia suluhisho na wanalipa huyu mzee. Sasa huyu anapata faida, unaona. Sasa nabii wa uongo kazi yao si kufanya huduma, lakini ni kuleta faida. Unielewe leo. Wanaweza wakasema ukweli lakini wamesimama katika njia ya uongo. Mungu akupe neema kuweza kuelewa hilo. Sasa huyu kijakazi ni ana pepo la uaguzi. Anaweza akajua ukweli lakini kazi yake ni kuleta faida kwa bwana zake. Mstari wa 17 inasema akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Na si ni ukweli? Unaona? Pepo wa uaguzi anasema ukweli. Watu hawa ni watumishi wa Mungu. Si ni kweli Paulo na wale waliokuwa nao ni watumishi wa Mungu? So usije ukaambiwe eti neno kwa ukweli ukafikiri eti ni mtu wa ukweli. Wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Just imagine, hata pepo anasema Paulo wanahubiri njia ya wokovu. Anazungumza ukweli, lakini yeye hajasimama katika njia ya ukweli. Mstari wa 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Kwa nini nasema kwamba Paulo amefika kiwango kingine ambacho sio kile cha wanafunzi 12? Kwa sababu amefunuliwa na kutofautisha. Hata kama huyu kijakazi anatangaza ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, badala Paulo afurahi, lakini akasoma akaona yule hatuko pamoja naye, ndio maana akaenda na kukemea. Yaani Mungu amemfunulia siri. Kupata kipawa cha neno la hekima na neno la maarifa sio kitu rahisi. Lazima uwe mtu wa kuaminika na Bwana akakufunulia siri za mbinguni. Inamaanisha umefika kiwango cha wanafunzi watatu, kiwango cha Petro, Yohana na Yakobo, pale ambapo wameaminika mpaka siri za mbinguni zinafunuliwa kwao. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo aliye juu, Bwana akusaidie utembee, upande, uingie katika kiwango hiki ambacho ni cha wanafunzi watatu. Neema ya Bwana iwe pamoja naye. Na wakati uko katika kiwango hiki, pia apart from kufunuliwa siri, lakini pia kuna jambo lingine ya kwamba Mungu anapenda kuwa pamoja nao. Mungu anapenda kufanya ushirika nao. Mungu anapenda kutembea na wewe. Naona Mungu anafurahia kuwa pamoja nao. Wakati anafanya muujiza, wewe sio kizuizi, Lakini unageuka unakuwa bomba la kupitisha uwezo wa kiungu ili kuleta muujiza kwa watu. Unakuwa bomba la kupitisha nguvu za uponyaji, unakuwa bomba la kupitisha nguvu za ukombozi. Ukifika kiwango hiki unakuwa bomba la mbinguni la kutumika na mbingu. Mtu akikuja kukuona, neno ambalo linatoka ndani ya moyo wako linakuwa ni msaada kwake. Kwa nini? Limetoka mbinguni. Yaani umekuwa bomba, umefinyangwa, umetengenezwa, umekuwa bomba la kupitisha yale ambayo ni ya Mungu kuja kwa watu. Ndio maana Timoteo pale, Timoteo anaandika katika Timoteo wa pili 2:20, ama tuanze na 19, Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Mstari wa 20, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa, unaona, umekaa na Kristo, umejitakasa, umemwaga moyo wako, umetembea na yeye. Ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Ukifika kiwango cha pili ambacho ni cha wanafunzi wale watatu, Yohana, Petro na Yakobo, umefanyika chombo cha heshima, umesafishwa, umetakaswa, umekuwa mtu wa kufanya kila kazi iliyo njema. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, fika kwa kiwango hicho ambacho umetakasika, umefanyika chombo cha kufanya kazi iliyo njema. Nani ambaye hatamani kufanya kazi iliyo njema? Ninajua watu wengi wakitazama wahubiri wakubwa, wale ambao wameendelea, wanaohubiri kwenye TV station, wanaohubiri kwenye redio, wanaohubiri kwa mikutano mikubwa, wanatamani wangekuwa kama hao, lakini kuna gharama wamelipa, na hii gharama waliolipa ni kukaa pamoja na Kristo, wakaaminika na mbingu, mbingu ikafunua siri, wakafanyika bomba la kupitisha maji ya uzima, la kupitisha mafuta ya Roho, wakafanyika bomba la kupitisha miujiza, wakafanyika bomba la kupitisha uponyaji. Na wakifanya hivyo sasa, inakuwa kazi ya Mungu inatendeka kiurahisi kwa sababu wao ni bomba. Hebu tuangalie mfano tu pale Marko 5, kile ambacho Yesu anafanya, mstari wa 35, Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakila wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye. Wale walio pamoja naye ni kina nani? Petro, Yohana na Yakobo. Na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Yaani imefika sehemu ambayo Kristo anaamini wanafunzi wake hao watatu kushinda kundi nzima la wanafunzi 12. Kumaanisha wamefanyika bomba la kupitisha nguvu za miujiza. Anaingia nao pale ndani. Biblia inasema akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi. Tafsiri yake, msichana na kuambia Inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkubwa. Sasa kwa nini Yesu aingie na Petro na Yohana na Yakobo peke yake katika kutenda huo muujiza? Kwa sababu alifahamu wamefika kiwango ambacho hawazuilii huduma, lakini wamekuwa bomba la kupitisha huduma ya Mungu na inafanyika vizuri bila shida. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka kwa kiwango cha wanafunzi 12 kuja kwa kiwango cha wanafunzi watatu, pale ambapo umeaminika na mbingu na unatumika kama bomba kuleta suluhisho kwa maisha ya watu. Mpendwa wangu, sio hiyo tu haijatosha. Kuna kiwango cha mwisho kinaitwa kiwango cha mtu mmoja, kiwango cha mwanafunzi Yohana. Hicho ndicho kiwango, the best of the best. Hicho ndicho kiwango cha kwanza kwa Wakristo, na kiwango ambacho ukifika basi mko na Yesu namna hii. Kabla nizungumzie kiwango, naona tu tuangalie mambo machache kuhusu Yohana huyu mwanafunzi wa Kristo. Yohana, kulingana na taratibu za Kiyahudi, anaaminika kuwa yeye ndio alikuwa mwanafunzi mchanga kati ya wale wanafunzi wote 12. Yohana pia anajulikana kwamba ametoka katika familia tajiri kushinda familia za wale wanafunzi wengine wote 12. Yaani kwa wale wanafunzi 12, Yohana ndiye aliyekuwa tajiri kuwashinda. Sasa imagine mtu ni tajiri lakini amejiachia kwa Kristo kwa kiasi kikubwa. Ndio maana hata Yesu akampenda, kwa sababu si rahisi tajiri akose kujisimamia akaamini mtu mwingine. Na ukumbuke huyu Yesu alidharaulika. Alidharaulika kwa sinagogi, kwa viongozi wa sinagogi, alidharaulika kwa uongozi wa Kirumi. Maana uongozi wa Kirumi haukuona haja ya kuamini mtu ambaye ni mtoto wa seremala, eti amesemekana eti amekufa na amefufuka. Eti sasa hiyo imeshtua ulimwengu. Uongozi wa Kirumi waliokuwa wameteka nyara wa Israeli hawakuona hilo kama jambo la maana. So alionekana kama mtu bure. Lakini Yohana akiwa mmoja wa matajiri anamwamini huyu Yesu ambaye wengine wamemdharau. Akafika kiwango cha kulala kifuani mwake. Yaani ameenda beyond, amepita hata wale wanafunzi wale watatu. Kumbuka wasomi wa Biblia wanaamini kwamba Petro ndio alikuwa kiongozi kwa wale wanafunzi wote 12. Lakini pamoja na kuwa kiongozi hakupendwa na Yesu jinsi ambavyo Yohana alipendwa na Yesu Kristo. Twende pale Yohana 13:23. Yohana 13:23, Biblia inasema ya kwamba na palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake ameagama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Unajua huyu anajizungumzia yeye, lakini kwa sababu anajizungumzia yeye hawezi akataja jina eti mimi ambaye Yesu alinipenda. Unaona? Sasa alikuwa anatulia kifuani mwa Kristo. Wacha Mungu atupe neema tufike kiwango ambacho ulimwengu, maneno ya ulimwengu hayatakupiga, lakini utatulia kifuani mwa Kristo. Wakati kunaharibika, wewe umekaa ndani ya Kristo, wewe umetulia kwa Kristo. Yeye alikuwa anaagama kifua chake juu ya Kristo. Pamoja na kwamba alikuwa na fedha, pamoja na kwamba alitoka katika familia tajiri, lakini sorry, lakini ameagama kifuani mwa Yesu Kristo. Ninakusihi kwa jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kuagama kifuani mwa Kristo, na Bwana afike kiwango ambacho anakupenda. Yaani Biblia inasema yule mwanafunzi ambaye Alipendwa pamoja na Kristo. Kuna mambo mengi ambayo Yohana ameyapitia na mambo mengi ambayo yameandikwa kuhusu Yohana. Wacha nikuongeze sorry. Yohana 21 mstari wa 20. Yohana 21 mstari wa 20. Biblia inasema, Petro akageuka akamwona yule mwanafunzi aliyependwa na Yesu anafuata. Ndiye huyo aliyeagama kifuani pake wakati wa kula chakula cha jioni. Akasema, Bwana, ni nani akusalitie? Basi Petro akamwona huyo, akamwambia Yesu, Bwana, na huyu je? Yesu akamwambia, ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Wewe unifuate mimi. In simple, Petro anamuuliza, je, Yohana atakufa ama Yohana hatakufa? Yesu anamwambia hata asipokufa, akiishi milele mpaka nirudi, inakupasa nini? Akamwambia kazi yako ama shughuli yako ni kunifuata mimi. Na ukweli, mpendwa msikilizaji, pale chini vile anasema kwamba basi neno hilo lilienea katikati ya ndugu ya kwamba mwanafunzi yule hafi. Walakini Yesu hakumwambia ya kwamba hafi, bali ikiwa nataka huyu akae hata nijapo, imekupasaje wewe? Huyu ndiye yule mwanafunzi ashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli. Sikiliza mpendwa, yani this is the best of the best. Kiwango cha kwanza kabisa cha Mkristo ni kufika kiwango cha Yohana ambaye anaegemea katika kifua cha Kristo, ambaye analala pale, anatulia, ambaye Yesu anampenda kushinda wote. Faida ambazo huyu Yohana alizipata, naweza nikazungumzia faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba wengine wote walisalitiwa, wengine wote waliuawa, wengine wote waliteswa kwa mateso, lakini jinsi ambavyo Yesu alikusudia, huyu mwanafunzi walijaribu kumuua lakini hakufa. Taratibu za Kiyahudi zinasema wakati ule Warumi sasa walishtuka, wakaona Wakristo wanaongezeka, wakaona nambari yao inaendelea kupanda. Sasa wale Warumi wakashtuka, wakaona ni kama hii ni dini ya uongo. Inakuwaje watu wanaamini mtu ambaye alikuwa mtoto wa seremala eti amekufa amefufuka, na wameanza kufuatana naye? Sasa wale Warumi wakaona ni kama ni upotovu, wakaanza kutesa hao Wakristo na kuwaua ili Ukristo usisambae. Yohana naye akateswa. Hapo kulikuwa na mateso, maana watu walikuwa wanamwagiwa mafuta. Wakati ule mafuta yalikuwa mazito, ulikuwa ukimwagiwa mafuta unawashwa moto, unawekwa katikati ya mji, unakuwa taa, unamulikia mji, Yaani unawaka usiku mzima. Ikifika asubuhi ndio sasa umeungua, umeisha, maana uliwekewa mafuta ambayo ni mazito, yanawaka pole pole. So watu walikuwa wanachomeka, na wakichomeka mjini sasa wanawasha, wanakuwa ni taa mjini. Sikiliza mpendo, mateso ambao walipitia. Yohana akapitia hayo, lakini hakufa. Taratibu za Kiyahudi zinasema ya kwamba akawekwa kwa pipa lililokuwa linachemka mafuta, lakini bado hakufa. Walipojaribu kumuua na wakashindwa kumuua, wakampeleka katika kisiwa cha Patmo, wakaenda wakamtupa pale ili wanyama waje wamuue, waje wammalize pale kwenye kisiwa. Maana kisiwa cha Patmo waliishi, hakuna mtu aliishi pale isipokuwa wanyama peke yake. Hakukuwa na watu kwenye kisiwa cha Patmo, ni wanyama tu. So waliamini wakimpeleka Yohana pale wale wanyama wangemuua, lakini cha ajabu Mungu akamtetea, akawa pamoja naye kwa sababu ya viwango hivyo, akawa pamoja naye pale kwa kisiwa cha Patmo, akawa kama Danieli. Danieli alikuwa amefika kiwango hicho. Danieli anarushwa katikati ya tundu anarushwa kwenye Tundu la simba, lakini anarushwa kwenye shimo la simba, lakini wale simba hawamrarui, wale simba hawamuui. Mungu anashika vinywa vyao, anavifunga, na Danieli anakaa nao kama kukaa na paka tu, anakaa nao kwa amani. Yaani Mungu amehusika. Hivyo hivyo ndivyo Yohana naye katika kisiwa cha Patmo anapewa maisha marefu, ili kwa sababu gani? Aweze kuleta siri za mbingu. Amefika kiwango ambacho ameaminika mpaka anataka alete siri za mbingu kwa ulimwengu. Tuende kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 1:1. Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Unaona, kwenye kisiwa cha Patmo pale malaika ametumwa alete siri za maneno ambayo yanapaswa kutokea. Kwa sababu gani? Yohana amefika kiwango cha kuaminika na siri kubwa za mbinguni. Anaandika milango 22 ya Ufunuo wa Yohana, haya yote yakiwa ni mafunuo ya siri za mbinguni. Unaona? Sasa faida mbili, Yohana hajauawa na mtu mpaka wakati Kristo amekubali sasa kumchukua, ndipo anamchukua. Lakini mateso na kusalitiwa hajasalitiwa. Namba 2, amefika kiwango ambacho anafunuliwa siri za mbingu ambazo mara manabii wengine wameziguzia guzia, hawajaziweka wazi. Nabii Ezekieli ameguzia maneno hayo ya ufunuo, Nabii Danieli ameguzia haya maneno ya ufunuo, Nabii Isaya ameguzia maneno hayo ya ufunuo, lakini kuguzaguza tu wameguzaguza. Lakini Yohana huyu sasa amefunuliwa na anayaweka wazi. Na Biblia inasema mstari wa 2, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Unaona, Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na yeye aliyekuwako na atakaye kuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti cha enzi. Unaona, sasa Yohana anafunuliwa mafunulio ya ndani kwa ajili ya makanisa 7 yaliyoko pale Asia. Na tukisoma kwamba makanisa 7 haimaanishi sasa makanisa yale 7 tu, lakini inamaanisha ukamilifu wa Mungu katika kulijenga kanisa lake. Maana namba 7 inaonyesha ukamilifu wa Mungu. Ukamilifu wa Mungu, kanisa lake lililokamilika. Akisema namba 7 makanisa 7 leo si makanisa 7 ya Asia, lakini ukamilifu wa Mungu ndani ya kanisa la Bwana. Kwa hivyo siri hii inafunuliwa kwa Wakristo kupitia kwa mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye ndio kiwango cha kwanza aliyekuwa ameshuka mbele zake. Na nikimalizia, angalia mafunuo haya yaliyofanyika. Yesu anajifunua kwa Yohana kwa viwango vikubwa na viwango tofauti kabisa na jinsi alivyotembea wakati walikuwa duniani, akitembea pamoja na Yesu. Yesu anayemuona hapa katika Ufunuo wa Yohana 1 ni tofauti. Nikupeleke pale mstari wa 10. Biblia inasema mstari wa 10, mstari wa 10 inasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Siku ya Bwana nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni gani? Wasomi, wadadisi wa maandiko na neno la Mungu wanasema siku ya Bwana ni siku ya Jumapili, yaani siku ambayo Kristo alifufuka, ndio siku ya Bwana. Siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato, lakini siku ya Jumapili ni siku ya Bwana, siku ambayo Kristo alifufuka. Unaona?
Sasa ilikuwa siku hiyo ya Jumapili ambayo Yohana alikuwa katika roho. Anasema, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba, Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Vinara vya taa saba vya dhahabu. Vinara vya dhahabu vya taa ni kanisa. Kwa hivyo niseme hivi, kanisa ni lampstand, ni kinara cha kubeba taa. Lakini taa ni mtu binafsi. Kila moyo ni taa. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo sisi ni taa, eh? Sisi ni taa ya ulimwengu. Kristo anakuwa nuru ndani yetu. Yeye ndio nuru, lakini sisi ni taa. Sasa vile vinara, lampstand, vinara vya kubeba taa, unaona? Vinara vya kubeba taa. Taa ni Yesu Kristo. I mean, nuru ni Yesu Kristo. Taa ni sisi ambao tumembeba Yesu. Alafu vile vinara vya kubeba taa ni kanisa sasa. Maana kanisa linabeba watu, linatembea na watu, linasababisha watu kwenda mbinguni. Sasa mkusanyiko wa watu ndio sasa kinara ambacho kimebeba roho za watu ambazo ndizo taa. Alafu ndani ya taa kuna nuru inayotoka ndani, na hiyo nuru ni Yesu Kristo. Zaburi 27 mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu ndiye nuru. Unaona? Yesu ndio nuru ndani yetu, alafu sisi ni taa, alafu tuko ndani ya kanisa. Kanisa ndilo ile chombo cha kubeba taa. Biblia inasema ya kwamba na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Yaani Yohana amefika kiwango anafunuliwa, Yesu anajifunua kwake. Yesu ambaye ametukuka, Yesu ambaye ameinuliwa, sio Yesu aliyekuwa duniani. Yohana, kumbuka, alimpenda Yesu na Yesu alimpenda sana, alikuwa na agama kifuani mwake. Kwa hivyo kama ni kumfahamu, alimfahamu sana. Lakini sasa Yesu ambaye anajifunua kwake ni Yesu aliyetukuzwa. Wafilipi 2:9 na 10 Biblia inasema kwamba kwa sababu Yesu ametukuka sana, akainuliwa, akawekwa katika mkono mkuu, mkono wa kulia wa Baba. Amekaa katika kiti cha enzi mkono wa kulia wa Baba. Jina lake limetukuka na kila goti litapigwa na kila ulimi kukiri. Unaona? Sasa huyu Yesu aliyetukuka ndio anafunuliwa kwa Yohana. Anafunuliwa kwa Yohana kwa nini? Kwa sababu Yohana ako kiwango chake, kiwango cha mtu mmoja, kiwango cha Yohana. Amefika kiwango ambacho Yesu anajifunua na uweza wake. Yaani vifungu hivi vitatu vinaonyesha kwamba macho ya Yesu yanaona kama miali ya moto. Yaani hakuna kitakachojizuia, hakuna kinachoweza kujificha mbele ya Kristo. Lolote linalotendeka duniani, lolote linalofanyika duniani, Yesu anaona, Yesu anafahamu. Yesu anajifunua kwake kumwonyesha ninajua kila kitu kinachoendelea. Na anasema kwamba miguu yake imefunikwa na shaba kama iliyosuguliwa, yani inang'aa, inaonyesha nguvu, inaonyesha uwezo, inaonyesha ukuu wa huyu Yesu Kristo. Ana nguvu sana. Yani Yohana pale anaonyeshwa Yesu aliye na uwezo, Yesu aliye na mamlaka, ili arudi akatie moyo lile kanisa, akatie moyo wale ambao wanateswa, akatie moyo wale ambao wanaumizwa, wakafahamu kwamba Yesu bado yupo, Yesu bado yuko katikati yao. Biblia inasema kwamba huyu ambaye alikuwa katikati ya vile vinara saba alikaa kama mfano wa mwanadamu. Kumbe ni Yesu. Hata leo Yesu yuko katikati ya kanisa. Hata uonekane ni kama umekataliwa, hata ionekane ni kama hupendwi, hata ionekane ni kama umechukiwa kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya maombi, fahamu Yesu hata leo yuko pamoja nao. Usife moyo, Yesu yu pamoja nao. Yesu alikuwa katikati ya vinara saba. Hata leo kejeli zimejaa. Ninakutia moyo mpendwa, Yesu yuko katikati yetu. Hata kama tutatukanwa, hata kama kejeli zitajaa, hata kama watu watafanya nini, hata kama tutasalitiwa, lakini Yesu yu pamoja nasi. Fika kiwango ambacho Bwana anakuamini mpaka afunue siri ambazo hazijafunuliwa kwa mtu mwingine yule isipokuwa wewe. Mpendo wangu, ninakusihi tembea katika hivyo viwango. Nimezungumzia kiwango cha umati, unakuja kiwango cha watu 70, kiwango cha wanafunzi 12, kiwango cha wanafunzi watatu, na sasa kiwango cha mwanafunzi mmoja anayeitwa Yohana. Wacha Bwana akupe neema ukapande katika sehemu hizo na viwango hivyo vya Ukristo, ukafike Ukristo wa Yohana ambaye alifunuliwa na kuandika kitabu cha Ufunuo. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Huyu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ukweli ni kwamba Bwana ameguswa na neno hili na anatamani ainuke viwango, anatamani akusogelee. Ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi, Bwana shuka ndani yake, wacha Roho Mtakatifu akashuke ndani yake. Bwana akaweze kuogelea ndani ya uwezo na uwepo wa Roho Mtakatifu ili akapande viwango. O shakalabo sekete, na achia neema ya Bwana, ogelea sasa, jiachie kwa uwezo wa Mungu, jiachie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, jiachie mbele zake pale ambapo uko, kama ni kwa chumba chako, kama ni kwa gari unasafiri, we jiachie mbele za Bwana. Roho wa Bwana yuko hapa, anataka kushike mkono, anataka akupeleke kwa kiwango kipya, anataka akufanikishe, akupeleke tena in a new level. Jiachie tu kwake, jiachie tu kwake. Shekelebo yanda robo seketelebo yaka. Kuna wale mtasikia ulimi wako unabadilishwa, unaanza kunena kwa lugha. Ni Roho anaingia, ni Roho anaachia vipawa ndani yako, ni Roho anakushika na kukupeleka kwa kiwango kipya. We kubali, we kubali, shuka, shuka mbele zake, we mtazame tu, achia Roho wa Bwana afanye kazi yake, achia Roho wa Bwana akubebe, achia Roho wa Bwana akusogeze. Neno la Bwana linasema kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Wakati unashuka na kumkaribia Bwana, naye anakukaribia na anakubeba na akakupeleka kiwango kipya. Pokea hiyo neema sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tembea na Roho wa Bwana, mafuta ya Roho ya Bwana yashuke ndani yako. Yule ambao unapata ugumu wa kuomba, sasa pata neema ya kuomba. Roho wa maombi ashuke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa maombi ashuke ndani yako. Yule ambao una uzito wa kusoma neno la Mungu, hebu pata hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema kwamba uzito uondoke na Bwana achie Roho wake akashuke ndani yako, akatembee ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sharabakata yabasika rabo sakata labo sakayada rabo sakala katelebo shaya. Ogelea ndani ya uwepo wa Mungu, ogelea tu katika upako wa Roho Mtakatifu, pelekwa katika viwango vipya, panda kwa viwango vipya, panda sasa. Rakayabo sakata rabo seketelebo yakata. Sante mfalme wa ajabu, maana Bwana umetenda na hata umesaidia msikilizaji wangu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Endelea kukaa na kushughulika na kutembea katika uwepo huo, na Bwana akupe neema ya kuegemea kifuani mwake. Jina langu ni Mchungaji Anthony Rioba, kanisa la Pefa Customs Hispania. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama unanihitaji utanipata kwa 0720477620.
Na sana sana tumia ujumbe wa WhatsApp, tutaweza kuzungumza pamoja nawe. Bwana akubariki, neema iwe nawe hadi kipindi kingine tena tutakapokutana. Mungu wa mbinguni